Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Unajua wanasiasa sijui wanatuchukulia kama sisi ni wajinga au vipi? Unapata kwamba kipindi ambapo taifa letu la Kenya linapokaribia kipindi cha uchaguzi, wanasiasa walio madarakani huwa wanaanza kutumia Injili, maneno ya kanisa na jina la Mwenyezi Mungu ili kupata kura kutoka kwa wananchi wa Kenya. Like now, by the way, ni kitu gani ambacho mke wa Rais William Ruto, Rachel Ruto, amekifanya ambacho anaweza akajipiga kifua kwamba amekifanya yeye kama First Lady? Kwa sababu afisi ya First Lady iko na pesa, ipo na bajeti. Ni kipi ambacho amefanya other than kutuambia kwamba ameombea sijui ni mvua kunyesha? Maombi si mabaya, lakini vituko ambavyo Mama Rachel Ruto anafanya ndivyo vimefanya mpaka nimekuja hapa. Like now on Wednesday 27th of May, Mama Rachel Ruto alikuwa na hafla ya maombi ya kina mama kuombea taifa letu la Kenya, which is a good step, but kuna kitu ambacho ameweza kukizungumza pale kikanichosha, eti kwamba aliombea mwanamke fulani kutoka upande wa Bungoma mwenye hakukuwa anapata watoto, eti akapata watoto mapacha. Sasa mtazamaji wangu, tena kitu kingine ambacho kinanishangaza, kipindi ambapo walikuwa wanaimba pale, sijui ndaweza kusema kwamba ni kanisa, kwa sababu ilikuwa ni hafla ya kina mama, yani wanaimbia Mwenyezi Mungu, lakini wako kwa siasa, wananyosha vidole juu ya hewa eti tutam tutam mpaka Mama Rachel Ruto. Ladies and gentlemen, hii serikali inacheza na Injili. Kindly subscribe, tusonge mbele.
This Easter, I was at home in my village and I went to a shopping center. And there is a lady who walked to me. She had stopped there. And she told me, "You don't know how God used you to bless me." She told me in 2012, I was crying. I was childless. They had laughed at me. But you came to Bungoma to a women's meeting. It was actually women economic empowerment, but usually I make a prayer. And she said, you called mothers, women that did not have children. She said, I came in front. God blessed me with twins. She was right there with her. You go. People of God, women of God, let's believe God today. Let's believe God. I know we have believed, but today our faith has been raised. Yes. Anything that you are trusting.
Karibu mpenzi mtazamaji, kabla hatujaweza kusonga mbele, kuna mama ambaye tunaomba tuweze kusaidia hapa tafadhali. Unajua ni vizuri tusaidie mtu kipindi ambapo angali hai kuliko jinsi ambavyo nimeona wanasiasa hapa nchini wanasaidia mtu kipindi ambapo amefariki. Unapata kwamba wanasaidia familia yake. Kuna mama hapa naweza nikamuita nyanya, mwenye nyumba yake jamani, si nyumba nzuri, kuna nyesha ndani, yuko na nyumba ya nyasi. Tafadhali ninaomba tumbadilishie mazingira, tumjengee nyumba kadogo. And with me here, mimi unajua sijawahi danganya, nataka tu niwaonyeshe ukweli. Nimeunda kanda moja mbili na nimecollect 500. Tafadhali ikiwa unaweza ukajitolea mabati moja mbili, tuweze kumsaidia huyu mama.
Nkoro kurusia gesare, mnaona nyumba inazeeka kwangu, Mimi hakuna msaidizi anasaidia mimi. Sasa kama mnasaidia mnisaidie, mkubali mnisaidie. Hakuna mtu anaenda kusaidia mimi, eh, hakuna mtu hata. Mimi nakaa peke yangu, mimi nakaa tu. Kama mnasaidia mnisaidie tu, mnisaidie haki. Kama mnasaidia Mungu atakubali na nyinyi. Bono enyomba nabo engoterete iga, bono timbwati mokonyi ogonkonya, omogaka one asirete kare kare kare, bono ninche bieka menyete. Gaki onye mogonkonya monkonye na Nyasaye nabo akobasesenia. Erieta nkorokwa Lucia Gesare, iga Nyaribari Chache, Bomobea.
Tafadhali ninaomba unaweza ukasaidia mabati moja, mabati moja ni 1100, mwingine asaidie mabati mbili. Tunataka kumjengea kanyumba ka 30 iron sheets. Tafadhali ninaomba tusaidie mtu kipindi ambapo yupo hai. Umeona hiyo nyumba jinsi ambavyo ilivyo, ameweka makaratasi jamani, hata amejaribu kuzungumza Kiswahili. Huyu ni nyanya bana, ile miaka ya zamani, unajua palikuweko na shule kweli. Karibu tusonge mbele. Unajua mimi kitu ambacho kinanishangaza eti wanaimba wakituonyesha tutam tutam tutam, na sijui wanaimba aje, alafu mama anatuambia tu kwamba kuna mtu ambaye aliombea akapata mapacha twins, na iwapo maombi yake yanafanya kazi, siaombee Rais William Ruto abadiliki, haache kutudanganya kila wakati. Number 2, Mama Rachel, if she is a prayer warrior, mwenye anasema kwamba anaomba kitu kinatendeka, tunaomba aweze kuombea uchumi uimarike. Number 3, aweze kuombea deni la taifa lifutwe, kwa sababu amesema kwamba maombi yake yanafanya kazi. Wapenzi watazamaji, I'm not against prayers, please do not misquote me. I'm not against prayers, please. But when Mama Rachel Ruto says she prayed for a woman in Bungoma who had struggled to get a child and years later she gave birth to twins, ni kitu cha kushangaza. Okay. But how does that improve the lives of the Kenya woman today? Hiyo inaweza ikasaidiaje akina mama hapa nje? Apite kwa kila nyumba kuweza kuombea akina mama. Yeye kama mama wa taifa yupo na mgao wa bajeti, anafaa kuanzisha initiatives ambazo zinaweza zikasaidia akina mama. The previous first ladies pushed conversations around maternal health, Linda Mama, Beyond Zero, cancer screening and access to health care. Mnakumbuka Mama Margaret Kenyatta alikuwa ameleta Beyond Zero, alileta maternal health, mahala ambapo akina mama walikuwa wanafuatwa mpaka vijijini, na ile kliniki za magari ili kusaidia akina mama kujifungua kwa urahisi. Kina mama walikuwa wanascreeniwa, walikuwa wanapewa cancer screening wasije wakapata ugonjwa wa saratani. Wacha nikuulize, Mama Rachel Ruto yeye amesukuma nini kimetendeka ili kusaidia kina mama? Because Mama Margaret Kenyatta, she pushed for more conversations, for more projects. I've told you like maternal health, Linda Mama, Beyond Zero, cancer screening na mambo mengine. You could clearly point at initiatives that touched our mothers' lives.
through Margaret Kenyatta. Ila siku hizi sioni kitu ambacho Mama Rachel Ruto yeye kama mama ambaye yuko na bajeti amekipigania. Today, instead of Mama Rachel Ruto pushing for a serious conversations about hospitals, maternal health care, women's health, or the cost of living, we are constantly being fed miracles, testimonies, and religious narratives. Tunaambiwa, oh, maombi yalifanya kazi. Hatujakataa. Hata mimi kama si maombi yenu singekuwa nimeketi hapa. Mnakumbuka nilikuwa mgonjwa, lakini hatujakataa maombi. Mama Rachel Ruto maombi angekuwa anayafanya. Kando ya maombi angekuwa amesaidia kupendekeza miradi ambayo inasaidia kina mama, kitu ambacho tunaambiwa amefanya miujiza, ameleta miujiza, kina mama watakula miujiza. And before people get emotional, tunaambiwa kwamba oh, sijui mapacha wamesaliwa miaka 2 baadaye, kitu ambacho hata madaktari pale hospitalini wanaweza wakaelezea hii ndio ilifanya akapata mapacha, alipata hili dawa akapata mapacha. You know, I've come to realize that religion is the easiest tool politicians use when they want unquestioning supporters instead of citizens asking hard questions. Maybe I'm wrong. Sasa Mama Rachel Ruto anatuambia kwamba sijui aliombea mtu fulani. Nina imani kwamba hawezi akaulizwa ni nani. Amesaidia huyo mama sasa, amesaidia jamii. Mama Rachel Ruto is embarrassing the presidency. And I'm not hating her. Ninamtoa makosa. Mama, wherever you are, unapewa kitu ambacho kinaitwa mgao wa bajeti. Huo mgao wa bajeti unafanyia nini? Maombi peke yake? Sadaka peke yake? Sit down, bring initiatives that can empower the Kenyan women. Sio kuwaita kuwalisha maombi peke yake. Ndio, maombi si mabaya. How about the common mwananchi pale kwa ground? Have you touched the lives? Sukuma matibabu kwa kina mama. Sukuma hata cancer screening. Endeleza miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na Margaret Kenyatta kama hauna agenda yako. This is an embarrassment that the first lady has no initiatives. Nilikuwa nimeona ameanzisha sijui ni kitchen garden. Hiyo kitchen garden itasaidiaje sasa? Tena ametuletea sijui ni maombi. Mama Rachel Ruto needs to wake up.